Apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kwa Mungu. Apataye mume amepata baraka, heshima na kuaminiwa sana. Apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kwa Mungu. Apataye mume amepata baraka, heshima na kuaminiwa sana. Twawapongezeni, nyinyi mmekuwa mfano mwema, mmeleta heshima kwa wazazi, ndugu na marafiki wote. Twawapongezeni, mmeleta heshima, mmekuwa mfano mwema kwa jamii, mmeleta heshima kwa ndugu na wazazi. Nawapongeza. Twawapongeza.
Sherehe oye! Oye! Pendwa oye! Oye! Wagikulu tuko kwenye utumbo. Njogolo oye!
Nakushukuru Mungu hata kufikia leo. Ni mengi sana magumu na mazito, wewe umenivusha. Nimepanda milima na mabonde mengi, lakini bado ulikuwa pamoja nami. Japo safari ilikuwa ndefu, utelezi, mashaka na makwazo, lakini wewe ulikuwa nami, hukuniacha peke yangu. Nakushukuru kwa kuniwezesha, nimefikia haja na ndoto yangu. Ninakosa maneno mazuri kushukuru kwa rehema na fadhili zako kwangu. Mimi Rose ninazo shukurani, mimi Rose nakushukuru Mungu. Umenijibu haja ya moyo wangu, umenipa mume mzuri sana. Ninakushukuru, ninakushukuru Mungu. E Mungu wangu, asante e Mungu, nashukuru. Nakuomba utubariki Bwana, bariki familia yangu, bariki mume wangu. Utujalie amani na pendo na vicheko, utuepushe na maovu ya shetani, ili tuwe na amani, ndoa yetu iwe na furaha, vicheko na maelewano ya daima. Watu waone baraka zako Mungu, familia yetu iwe amani. Mimi Rose ninazo shukurani, mimi Rose nakushukuru Mungu, Umenijibu haja moyo wangu, umenipa mume mzuri sana, ninakushukuru, nakushukuru Mungu, Mungu, e Mungu wangu, asante e Mungu, nashukuru. Nakuomba utubariki Bwana, bariki familia yangu, bariki mume wangu, utujalie amani na pendo na vicheko, utuepushe na maovu ya shetani, ili tuwe
Watu wanaoipokea mahali hapa pa ibada. Cheza, twende, twende, twende. Vigelegele, vigelegele. Ehe.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi. Japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine tena mimi sijui.
Huyo ni Samueli Mathayo. Mambo ni mazuri kwake leo. Ni siku ya pekee katika maisha yake, siku ya historia ya maisha yake. Amesimamiwa, amedhaminiwa na mdhamini mkali sana huyo, si mwingine bali ni Jeremia. Mambo ni mazuri kwake naye.
Ila mimi nauona wema
Safi sana. Wamerudi kushukuru. Safi sana, safi sana, safi sana. Tuwapungie mikono tusherekee. Asante sana maplaters, asante sana maplaters. Kazi yenu ni njema. Inua mkono. Ndio. Wengi wanatamani kupokea tukio kama hili, lakini hawawezi. Watu wanacheza wanafurahi kwa ajili ya tukio la leo. Wanakwenda kuunganishwa na mwili. Mungu awabariki wazazi wa Samuel Mathayo, ndugu jamaa na marafiki. Mambo ni mazuri mahali hapa pa ibada. Hakika Mungu yuko mahali hapa. Si kwa ajili ya kukaa. Asante sana. Mungu abariki sana kwa kazi yenu nzuri kabisa. Mambo ni mazuri. Jamani, bwana harusi safi. Bwana harusi safi. Hebu punga mkono basi kama unafurahia kwa ajili ya Samueli Mathayo. Hapo nasikia kigeregere chako.
Struggle for existence, survival.
Ona Rose kwa mbali sasa. Huyo ndiye Rose sasa huyo. Mambo ni mazuri sana. Huyo ndiye Rose huyo. Safi sana. Yuko ndani ya shela nyeupe kabisa isiyokuwa na doa lolote. Mambo ni mazuri. Safi sana, safi sana Rose. Matendo.
Samueli ukimwangalia yuko kama kisoda vile. Safi sana, safi sana. Ana taratibu kabisa, ana wasiwasi. Safari ya kwenda kuhakikisha. Jamani, hata kigelegele cha bure hutaki tu. Unasubiri.
Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika bado.
Asante DJ. Ya, tunasubiri sasa uhakikisho kwa ruhusa ya mchungaji.
Naomba upige hatua kama mbili hivi usogee. Bwana harusi mtarajiwa. Alafu baadaye utasema ni yeye au sio. Ni yeye au ni mwingine?
Yeah.
Amen. Bwana asifiwe. Basi kama ndiye, naomba basi kwa maelekezo ya washenga wakae mkao unaotakiwa, alafu wapande kuja pamoja, wasishikane mikono lakini, alafu waje huku mbele. Barikiwe sana.
Asante sana. Samueli Mathayo amehakikisha, ametuambia huyu ni Rose mwenyewe kabisa, wala sijauziwa mbuzi ndani ya gunia. Sasa ni safari ya wao wawili kuelekea sasa hapa mbele katika nafasi zao, ili ratiba zingine zipate kuendelea. DJ tuwalete namna hiyo kabisa, tuwalete watembee taratibu.
Aliyeumbwa kwa ajili yangu. Katika mabinti wengi ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema. Kwa akili zangu ni vigumu kutambua ni
Yuko upande wa kushoto wa Samueli. Samueli akiangalia kushoto anamuona Rose, lakini ndani ya muda mfupi wote wataonekana kuwa ni kitu kimoja. Mambo ni mazuri sana. Amekwisha kuwa haya. Simama ucheze, simama ucheze, uchangamke. Inatokea mara moja tu hii, wala hata haijirudiagi. Safi sana, safi sana. Samueli Mathayo ukimwangalia ni kama vile tabasamu, lakini mimi naliona tabasamu kwa mbali. Mambo ni mazuri kwa Samueli pamoja na Rose.
Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki,
Wanatembea taratibu kabisa namna hiyo, na watu wanaki. Safi sana, safi sana namna hiyo. Tuendelee kuvuta hatua, tuendelee kuvuta hatua namna hiyo. Safi sana, safi sana. Wewe piga makofi tu kwa Yesu, hata kama una wivu wewe weka wivu pembeni. Labda ulikuwa na hesabu kwa Mathayo, hizo hesabu zako futa. Labda hesabu zako zilikuwa zinaelekea kwa Rose, hizo futa kabisa. Mambo yanakwenda kuwa mengine sasa. Safi sana namna hiyo, wanatembea vizuri kabisa. Umetisha sana pamoja na Samueli Mathayo.
Kama hujaoa kaka, samahani.
Jamani, vigelegele kwa Yesu, vigelegele.
Sasa utapokelewa kwa bashasha kabisa namna hii. Ninavyokuona Samueli, Kigoma watakupokea kwa ndizi nyingi sasa. Safi sana, safi sana. Mambo ni mazuri mno.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, tumpe Bwana makofi, vigelegele. Haleluya. Unajua tukionyesha huzuni kana kwamba hatukutaka hili litendeke. Sasa ni vizuri tuwepo hapa kwa maana kwamba tunataka kazi ya Bwana itendeke vizuri. Sema amen. Mimi sitakuwa na mengi sana, lakini niseme neno la Mungu. Pengine mngeseti kabla ya mambo mkaweka vizuri. Tukianza vitu vyote vimetulia. Naomba tusome neno la Mungu sasa. Ni wakati wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amina tena. Tusome neno la Mungu kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10, mstari wa 10 na wa 11.
Mwambie jirani yako mambo ni mazuri. Sura ya 7 mstari wa 10 na 11 anasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mmewe. Lakini ikiwa wameachana, narudia, lakini ikiwa umeachana naye na ukae usiolewe, na au mpatane, apatane na mmewe tena, mme asimwache mkewe. Sema amena. Kitabu cha Marko. Twende na mimi kwenye kitabu kingine cha Marko. Nitakuwa na maandiko machache tu, wala sihitaji kuwa na maandiko na maneno mengi. Marko sura 19, 19. Baadaye ndugu tuwaunganishe kwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 19 mstari wa 2. Tutakuwa tunaruka. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Marko sura 19 mstari wa 2. Marko sura ya 10 tafadhali. Mstari wa 2. Kitabu cha Marko. Biblia inasema hivi. Tuanze na mstari wa 2. Anasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku wakimjaribu? Naye akisha kuambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kuwaacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, anasema kwamba aliwafanya mme na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili, anasema watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Tuseme wote amen. Nimesoma maandiko kama matatu na mengine mengi. Sehemu nyingine kwenye kitabu cha Ibrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya tendo ambalo lilianza zamani sana kwenye bustani ya Edeni. Mara kwa mara tunaposema mwanzilishi wa ndoa si mwingine bali ni Mungu. Ndoa ya kwanza ilimhusisha mtu mmoja anaitwa Adamu, na ndoa ya pili ilimhusisha mtu mmoja anaitwa Hawa au anaitwa Eva. Hawa wote walikuwa kwenye bustani ya Edeni. Ukisoma kwa ufupi, Biblia inasema hivi: pamoja na Mungu alimuumba Adamu, lakini Biblia inasema alikosekana wa kufanana na Adamu. Alikosekana wa kufanana na Adamu. Ijapokuwa kulikuwa na wanyama wa kila namna, kulikuwa na tembo, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na fisi, kulikuwa na sungura, kulikuwa na kila kitu, lakini hakupatikana wa kufanana na Adamu. Biblia inasema Mungu alichokifanya, alimtia usingizi Adamu, alafu baadaye akatoa ubavu mmoja, alafu akaweka kwa mwanamke. Adamu alipotoka kwenye usingizi akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Tuseme wote amen. Na hapo Biblia inasema hiyo ndio ndoa ya kwanza. Baadaye mpaka sasa hiyo ndoa ya kwanza ukisoma Biblia inasema ilihusisha mke mmoja na mme mmoja, sio mme mmoja na wake wengi. Sasa zimetokea ndoa za namna mbalimbali kwa sababu ya dunia kuharibika. Mpaka kuna ndoa ya jinsia moja.
Watu wameona kuoa mwanamke ni kuchoka au kuolewa na mwanaume ni kuchoka, mpaka wameamua, Bwana asifiwe, haleluya, kuoa mwanamume mwenzio au mke mwenzio. Haya yote ni kwa sababu ya dunia inavyoharibika. Lakini mpango wa Mungu ni kuwa na mke, ni kuwa na mume, sio kuwa na waume au kuwa na wake, ni kuwa na mume na kuwa na mke. Na Mungu alibariki ndoa ya watu wawili na akasema hawa watakuwa nini? Hawatakuwa miili tena miwili, watakuwa mwili mmoja. Na hivyo mtu huyu atamwacha baba yake na huyu ataacha mama yake, alafu ataambatana wawili, nao watakwenda na baraka za Mungu. Hiyo ndio ndoa ya Kikristo na ndio ndoa inayoitwa ndoa takatifu. Tuseme wote amen. Na Biblia inaeleza kwa habari ya ndoa hiyo kwamba ukishaolewa au ukishaoa, Biblia inasema hakuna kuachana. Na hata leo baadaye tutafunga ndoa hii, hakuna kuachana, wala hakuna askofu afungue ndoa. Niwaambie wana ndoa, msidanganyike, mtakwenda jehanamu. Hakuna askofu afungue ndoa, wala mchungaji afungue ndoa. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tukishafunga ndoa hatufanyi maigizo, na wewe kwenye ndoa yako usifanye maigizo. Maana siku hizi watu wanachezea ndoa kwa sababu tu ya maisha ya sasa na ulimwengu unavyokwenda. Wanaacha Biblia halafu wanajitwaria ya kujitwaria. Ndoa iheshimiwe na watu wote, maagizo yote. Kama ndoa ikitunzwa, ndoa itakuwa ni ya baraka, hujapata kuona. Lakini ndoa ikiachwa, mambo yataharibika. Maagizo ya Biblia, mwanamume ampende mke wake, mwanamke umtii mmeo kwa kila jambo. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini leo watu wanaanguka kwenye utii. Wanafika wakati mwanamke awe kama mwanaume, mwanaume awe kama mwanamke. Hapo ndio mtashindana. Wewe ni mke, ni mke wa mtu. Hata kama umesoma mpaka huko, wewe ni mke wa mtu, mtii mmeo. Sijui mnanielewa? Watu wananiangalia sana na wamenyamaza kimya. Hii ni nafasi yangu na sitakuwa nabii wa uongo napokuwa nahubiri kweli. Sema amina. Ni hivi, ukimtii mmeo na wewe mume ukampenda mkeo, ndoa hiyo itakuwa ya baraka sana. Acheni mengine. Mara tumekaa haki zetu wanawake tufanane na wanaume, haitokei. Wewe ni mke, ni mke tu, wala mwanaume itokewe kama mwanamke. Siku hizi tunaona watu wanasuka, anavaa na sketi, hapa anatia kwenda barabarani. Wewe ni mwanaume tu. Fujo tu ya kutafuta kuwa kama mwanamke, fujo tu ya kutafuta kuwa kama mwanaume, fujo tu. Wewe ni mke, ni mke. Wewe ni mume, ni mume, na hamtaingiliana. Oh, wote tunalingana, maana wote tulitoka mahali nikiwa na magego na tukakutana na mwingine na magego, kwa hiyo wote tunalingana. Labda tulingane kiroho, lakini kwa maana ya familia, mwanaume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Na mwanaume anaitwa ni mwili na mwanamke ni mwili, lakini mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kama vile Biblia inasema Yesu ni kichwa cha kanisa, vivyo hivyo mwanaume naye ni kichwa cha nyumba yake. Kama vile kanisa linavyomtii Yesu, na wanawake wawatii waume zao. Sema amina. Makofi ende kwa Yesu. Swali ni hili, haleluya. Je, unampenda mke wako? Maana usipompenda takuwa na mambo mengi, takuwa na kukosoa kwingi. Mara leo hajapika vizuri, mara leo hajaniheshimu, mara leo hajafanya hivi, masababu mingi tu. Kumbe sababu hujampenda mkeo. Ukimpenda utamsamehe.
Ukimpenda utamchukulia. Si mnanielewa? Na mkisameheana yamefanya nini? Yamepita. Na wasaidie wanandoa. Wengine ndoa zao zimevunjika. Wanaishi kwa pamoja lakini kwa nje, lakini ndani kuna shida. Naomba Mungu uponye ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu wako, mkono wako Mungu na uwabarikie katika jina la Yesu. Tuseme amen. Tuseme tena amen. Tuseme au kuna watu wengine wanasema hawa akasingana. Hiyo na watu watumishi. Toeni maelekezo. Najua mna washenga wanaojua kinachoendelea. Toeni maelekezo. Watupe sawa. Haleluya. Tuseme wote amen. Jamani, tunakwenda kuanza zoezi la Bwana asifiwe. Haleluya. Wapenzi wangu, tumekutana hapa mbele za Mwenyezi Mungu kama kanisa ili tuwaunganishe mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka sasa kuingia katika agano la ndoa takatifu, na mtu yeyote akiwa na sababu za haki kwamba watu hawa wasiunganishwe kihalali, na aseme sasa. Jamani, tuko kwenye ibada ya ndoa. Hatua tulionayo ni hii. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya halali ya kuonyesha mbele ya umati huu kwamba hii ndoa isiunganishwe, na anyoshe mkono. Kwamba unajua jana tu niliwaona. Unajua kuna watu wengine eti anaenda kuongea pale pembeni, kwanza niliwakutaka kwenye sehemu fulani, sasa useme au huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Una halali ya kuongea, nyosha mkono, alafu tutaipokea hiyo hoja. Yupo? Hebu angalia jirani yako, labda yupo. Kimya maana yake naona ni kimya, maana yake hakuna. Basi na unyamaze milele. Bwana asifiwe. Ufanye nini? Mpaka Yesu anarudi, nyamaza hivyo hivyo, usilete chokochoko. Sema amen. Sasa tunarudi kule safi, angalie huko. Kama mtakavyojibu mbele za Mungu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya wanadamu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane sasa. Mmoja wenu akiwa na sababu ya kuwazuia asiunganishwe kwa halali katika ndoa takatifu, kwa kuwa mfahamu kuwa watu waunganishwao kwa jinsi isivyoamuliwa na neno la Mungu hawakuunganishwa na Mungu. Jamani, huku kwenu labda inawezekana mmoja anasema mimi naona niko usiku wa leo bwana nilijisikia vibaya, naona niahirishe, ila wamenileta mashemeji tu na mageshi na wanani. Basi mseme kama kuna mtu anasema ana sababu ya kuahirisha. Naona na huku ni kimya. Manake anasema pastor unachelewesha, unatuchelewesha. Ungeyafanya mambo yawe mafupi, yasiyo marefu. Jamani, vigelegele kwa Yesu mpaka sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaanza kwa mwanaume sasa. Maana yake mambo yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Samuel, wapenda kuwa, sikiliza Samuel, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama mlivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi wawili. Utasema kwamba ndiyo nitafanya hivi.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi kwa Yesu jamani. Huyu ndugu anasema Bwana, tutakuwa pamoja, yaani mimi nitaepuka wengine. Unajua viapo hivi vinavyotokea madhabahuni, kama watu wakizingatia, kuna ndoa ya kuvunjika hapa?
Hapana.
Safi sana. Geuzie upande mwingine wa pili. Rose, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Haleluya. Shikaneni, sio kugusana. Naona unagusana, unaogopana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Jamani, hapa tunaunganisha ndoa hii. Sema mimi Samuel
Mimi Samueli
nakupokea wewe Rose
nakupokea wewe Rose
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote toka leo,
kuwa nawe siku zote toka leo,
katika hali njema
katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili.
ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yako.
Una nadhiri gani? Hivi ndio tunaenda hivi. Bwana asifiwe. Huyu ndugu anatoa nadhiri. Nadhiri, mlete huku. Tu niangalie kwanza. Shikane nini mshikane? Huyu ndugu katoa nadhiri, lakini sauti ya maiki sio nzuri sana. Huyu ndugu katoa nadhiri. Katoa nadhiri ya pete. Pete hii haina mwanzo wala haina mwisho. Maana yake inaonyesha kwamba ndoa hii itakuwa haina mwisho. Mnaiangalia kule. Hii ndoa, hii pete si imetokea wapi? Sijajua. Haya. Niona hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Mpe maiki. Mpe maiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi Rose
Mimi Rose
nakupokea wewe Samuel
nakupokea wewe Samuel uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote katika uzima ama magonjwa,
kuwa nawe siku zote, katika uzima ama magonjwa,
katika umaskini ama utajiri.
katika umaskini ama utajiri.
Nitakuwa pamoja nawe tangu leo.
Nitakuwa pamoja nawe tangu leo.
Nakupa nadhiri yangu.
Nakupa nadhiri yangu.
Nadhiri gani? Unaye katoa pete ambayo haina mwisho wala haina ufa wowote. Sawa jamani? Kwa ni wakati sasa Hii pete inaitwa ni nadhiri. Bwana atusaidie sana. Naomba basi kwa makono, kwa maelekezo ya washenga, tunaenda kuvika. Mwanaume unakwenda kuvika pete. Unaenda kumpa sasa nadhiri. Tumia mikono yote miwili. Tumia mikono yote miwili. Uiweke pale mwanzoni. Sawa sawa. Mambo yanaenda vizuri. Bwana asifiwe. Na wanahabari wako hapa. Sema mimi Samuel. Endelea kuvika. Nimesema iweke pale. Weka pale. Weka kidogo kinachotakiwa. Mimi Samuel na kuvika pete hii Rose iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu
Mimi Samuel nakuvika pete hii Rose iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
kwako kwa maisha yangu yote. Kwa maisha yangu yote. Inua basi vigeregere jamani, vigeregere. Amen. Bwana asifiwe. Haya. Pete na upande ule. Mimi Rose na kuvika pete hii Samueli
Mimi Rose nakuvika pete hii Samuel iwe alama
iwe alama ya nadhiri ya utii wangu kwako kwa maisha yangu yote.
ya nadhiri ya utii wangu kwako kwa maisha yangu yote.
Makofi vigeregere kwa Yesu, makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mshikane, mshikane, mshikane. Haleluya. Sema amina. Na pete hii iwe ukumbusho siku zote wa nadhiri hizo mlizozifanya siku ya leo. Tena iwe alama ya upendo na utii wenu ambazo mmepeana. Bwana asifiwe. Tuseme wote amen. Haleluya. Naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu, wewe ni mwema. Asante kwa wakati huu, pokea sifa na utukufu. Tunakutukuza, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Samuel, uje kidogo. Haleluya. Na pete hizi ziwe ukumbusho mbele yenu na mbele za Mungu. Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, na tena asitokee mtu wa kuwatenganisha, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpige magoti sasa. Mshikane bila kuachana. Mshikane bila kuachana. Naomba watu wote tusimame sasa. Naomba tusimame, tusimame, tusimame sasa. Mchungaji Samuel uje kutufanye maombi. Tuombee na tuwekee mikono, weka mikono miwili huku na kule. Naomba basi shikie mic. Naomba tusimame wote na tuombe. Weka. Bwana Mungu, wewe ni mwaminifu. Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao leo umeunganisha kwa kitu kimoja. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba Mungu uwabariki katika ndoa hii. Ninamseta shetani wa laana na mikosi kwenye ndoa hii. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Naomba Mungu awabariki katika ndoa hii. Wazae watoto kwa sura zao. Upendano uwe juu yao. Baraka ziwe juu yao. Umoja uwe juu yao. Neema iwe juu yao. Bwana Yesu, endelea kudhihirika na mkono wa kusimama na kutukuza Yesu. Wewe utawabariki na kuwaponya na kuwapenda, na mkono wako wa uzima utakuwa juu yao. Kuanzia sasa Mungu awabariki, wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba msimame. Waendelee kushikana mkono hivyo hivyo. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kuanzia leo, kama mtumishi wa Injili, natangaza na kutamka hadharani, hawa ni mtu na mke wake, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho awalinde na watunze katika ndoa yenu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naweza kama kuna mataji, kuna nini, msiachane. Yaani mshikane hivyo mpaka mkono ule sasa wa kawaida kwa maelekezo ya Shenga. Mungu awabariki sana kwa maelekezo ya Shenga. Msiachane. Yaani leo ni mkuu. Siku zote na mkitembea mtembee hivi hivi. Ngeuke basi kule picha nini, kama kuna nini, kuna nini. Mimi ndio nimemaliza. Mungu awabariki. Kama kuna kwaya, kuna nini, yote endelee.
Kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari.
Kuweka sahihi sasa kwenye muziki basi. Nimesema msiachane hivi leo tu.
Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu sote tunacheza.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi
Safi sana, safi sana. Mambo yamekwisha sasa. Si mmoja tena, sio wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Mambo ni mazuri kabisa. Tayari viapo vimeliwa mahali hapa tukiwa tunashuhudia. Mambo yamekwisha sasa. Ni Mr. and Mrs. Samuel Mathayo. Safi. Hayuko single tena. Yeye ni bwana na bibi Samuel Mathayo. Safi sana. Unaweza ukanyanyuka ukacheza mdogo mdogo namna hiyo.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. Leo ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike.
Tafadhali asikae mtu mbele, asikae mtu mbele ya picha. Tangazo hilo lizingatiwe. Ishairi ukae pembeni. Yeah, na maharusi wetu sasa waongeze hatua kama mgambo. Wanatembea namna hiyo kabisa, washangilie kwa makofi mengi na vigelegele jamani. Vigelegele jamani, vigelegele kwao. Hatua mbele. Safi sana, safi sana, safi sana. Mnaweza mkawapungia mikono. Mnaweza mkawapungia mikono. Hata wingo kabisa wapungie mikono hawa maharusi wetu. Na mzee, namuona mzee pale, mzee Lau anapunga mkono kwa furaha kabisa. Mambo ni mazuri kabisa kwa mzee wangu wa Tengo huyu. Safi sana mabrighters, mambo ni mazuri kabisa. Wanaondoka hivyo, wanaondoka hivyo. Rose na Samueli wanaondoka kama hivyo. Mambo ni mazuri sana. Sasa sijui tutarajie nani tena hapa. Hapa nani anafuata? Nani anafuata hapa? Pawa yuko wapi? Pawa yuko wapi? Nimemwona Pawa hapa, yuko wapi? DJ vipi?
Haya.
Geukeni.
Na nyinyi hivyo hivyo.
Hapo hapo. Wengine wapite hivi.
Haya, nyinyi anzia hapo, unamsalimia unapita hivi unasema.
Haya, unawasalimia unaenda.
Mnakuja.
Unasalimia mnaenda.
Shika mkono.
Hapa wasalimieni hao mnaenda hivi. Haya, twende.
Yaani unaondoka hapo. Hayo mazingira toka kabisa, nenda.
Kazi mawili mzuri kabisa. Mambo yanapendeza kwenu. Kazi yenu ni njema sana.
Ongeza spidi jamani, ongeza spidi.
Jitahidini, jitahidini muda. Shika mkono kwa masaa jamani. Jitahidini jamani, haraka haraka jitahidini.
Bibi, kama unapita hivi kaa kwenye mstari.
Piteni kwenye mstari hapo. Wewe mama wewe, mama wewe. Hapo tuna nini huku hivi?
Haleluya. Leo ni Rose na Samueli. Wivu wa nini? Haleluya.
Kikosi kinachokuja tena ni kikubwa, wewe kati. Tumana nao.
Johnson.
Wivu hapana jamani, ni yao ya tiachie Rose.
Sasa nyie mnasubiri nini sasa? Ha? Mnasubiri nini?
Haikuwa rahisi kukuona wewe. Mimi Sama Mathayo nilizunguka, ilikuwa safari ngumu ya kuchosha, maisha ya kujipikia, msongo wa mawazo, kukosa faraja, maisha ya upweke, kukosa ushauri. Kumbe ndiyo sababu Mungu alimuumba Adamu kisha Eva awe msaidizi. Na mimi nimeona upweke unachosha, ndo maana nashukuru nimempata wangu. Rose njoo,